Tukiingia katika karatasi ya tatu, swali la kwanza lilikuwa swali la lazima, lilikuwa la Chozi la Heri. Kwa hivyo ukipewa hii karatasi, swali la lazima ufanye, lazima ufanye. Hata kama ulifahamu, afadhali ubashiri. Lazima ufanye lile swali. Kwa hivyo ukipata karatasi yako, anza na hilo swali. Kwa sababu kuna vile wanafunzi wengine wanasema swali hili silielewi, alafu unaliacha. Ukiliacha karatasi yako ya tatu itasaishwa chini ya alama ngapi? 60. 60. Kwa hivyo lazima ufanye. Hakuna kuchagua maswali ni katika sehemu hizo zingine, kwa sababu wakati wote unasahau kusoma yale maagizo. Chozi la Heri. Maisha yangu yalijaa shubiri tangu utotoni. Eleza muktadha wa dondoo hili. Kwa hivyo dondoo ni ukurasa
100.
102. Tusomee Elizabeth.
Nahisi kama nasoma matini moja ya dada Zohali, alianza Chandachema. Maisha yangu yalijaa shubiri tangu utotoni. Sikumbuki nikimwona mama yangu. Ninalokumbuka ni kwamba nililelewa na maskini bibi yangu ambaye katika utu uzima wake hakuishi kufanya nogwa akisema, "Huyu mwanangu Fuma atakuja kunirithisha kabla ya siku zangu. Mtu atamrejesha amrithiaje binti yake watu, amvurugie masomo yake, kisha amtekelezee kijijini kwa wazee wake. Na uwe ule msimamo wa wazazi wa Rehema kwamba mwanao sharti akamilishe masomo yake baada ya kugundua kwamba Rehema hawezi kuolewa na mwalimu wake. Lakini huku kuniletea mtoto nimlee si haki. Mahitaji ya mtoto yenyewe hatuna, nimebaki kutumia kidogo ninacholetewa na dada zake kumtunza Umu tu.
Kwa hivyo haya ni maneno ya nani?
Chandachema.
Chadachema anawaambia Kairu, Umu, Zohali na nani? Na Mwanaheri. Samahani, wako katika shule ya upili ya Tangamano, si ndio? Hata unaweza kusema wako kwenye bweni katika shule ya upili ya Tangamano. Chadachema anawasimulia wenzao dhiki alizopitia maishani mwake baada ya kuzaliwa. Dhiki alizopitia maishani baada ya kuzaliwa, au unaweza kusema anawasimulia asili yake. Swali la ba, kwa kutolea mfano, bainisha tamathali ya usemi inayojitokeza katika kauli hii. Kwa hivyo tamathali ya usemi ni nahau au jazanda. Na jazanda pale lazima useme kujaa shubiri. Unaweka kistari unaandika kujaa shubiri, kwa maana ya kuwa maisha yake yalikuwa yamejaa nini? Machungu. Swali la cha, jadili athari za vita katika jumuiya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo hapa ukiulizwa athari za vita, unaulizwa vita vinasababisha nini katika jamii hii ya Chozi la Heri. Kwanza, vita vinasababisha vifo. Vita baina ya pande ya Mwekevu na ule upande mwingine wa mpinzani wake wa kisiasa ambaye ni nani? Mwanzi, ulisababisha mauaji. Pili, kuna uharibifu wa mali. Aila ya Ridhaa ambayo ni familia ya Ridhaa inaangamizwa kwa moto au katika moto nyumbani kwake na mali yake inateketezwa. Pia kuna ukosefu wa makazi bora. Kaisari na wenzake wamekosa makazi bora kule msitu wa Mamba walikotorokea. Na wanakosa makazi bora kwa sababu Wanaishi katika vibanda vinavyosongamana. Pia vita vinasababisha huzuni. Ridhaa anahuzunika sana baada ya familia yake na mali kuteketezwa kwa moto. Pia kuna hasara kwa wafanyabiashara. Wahalifu katika vita vile vya baada ya kutawazwa kwa Musimbi waliingia katika maduka ya kibiashara za Kihindi, Kiarabu na Kiafrika na kupora mali ya wenyewe. Pia kuna kutiwa nguvuni. Waporaji waliopora maduka wakati wa vita walitiwa nguvuni na kukabiliana na mkono wa kisheria hapo baadaye. Pia vita vilisababisha watu kutoroka makwao. Kwa hivyo wahafidhina walihamia au wahafidhina walihama makwao wakati wa vita bila kujua walikokuwa wakielekea. Au unaweza kusema vile vita vinasababisha nini? Sio ni ukimbizi. Ukimbizi kwa sababu wanahama makwao na kukimbia bila kujua mahali walikuwa wanaenda. Pia kuna utegemezi. Kukosekana kwa chakula katika kambi ya msitu wa Mamba kulifanya watu kutegemea msaada wa chakula kutoka kwa wahisani. Kwa mfano tunaona shirika la Msalaba Mwekundu likileta msaada wa chakula kule kambini. Kisha pia athari tofauti ya vita ni majeruhi. Kuna mwanaume aliyevamiwa na kuumiza kwenye mgongoro wa kupigania ardhi katika eneo la Tamuchungu, na tunaona alilazwa katika kituo cha Mwanzo Mpya, si kwa sababu ya vita. Pia kuna, kwa sababu tunazungumzia vita kwa kijumla, si vile vita vya kutawazwa kwa Musumbe peke yake, baada ya kutawazwa, vita kwa jumla. Pia kuna kukatizwa kwa masomo. Kwa hivyo tunaona Lime na Mwanaheri wanakatiziwa masomo baada ya vile vita kutokea, kwa sababu si walitoroka ndio wasichomwe, wakaenda kuishi kwenye kambi. Pia vita hivi vinasababisha uyatima. Vita katika kambi ya msitu wa Heri vinasababisha walinda usalama kuwa wazazi na kuwaacha watoto peke yao. Pia kunasababisha kuporwa au wizi. Wafanyabiashara wanaporwa bidhaa zao katika vile vita ambavyo vilitokea baada ya uchaguzi. Pia kuna kukatwa. Tunaona Subira mkewe nani? Kaisari anavamiwa na kukatwa na wahuni. Ana ule mkato wa sime ambao anapokea. Pia kuna kubakwa. Lime na Mwanaheri wanabakwa na vijana barobaro, babake akiwatazama. Pia athari nyingine ya vita ni kukwama kwa usafiri. Vijana wanalemaza shughuli za usafiri kwa kwenda barabarani na kuanza kuchoma magari. Kwa mfano yule kijana alikuwa amevaa shati la Hitman. Pia kuna magonjwa. Tunaona Ridhaa anaugua shinikizo la damu kutokana na mshtuko wa kupoteza jamaa zake kwa mkupuo mmoja. Anapoteza familia yake kwa wakati mmoja, kwa hivyo anapata ule ugonjwa wa shinikizo la damu. Pia vita hivi vinasababisha kusambaratika kwa jamaa au kusambaratishwa kwa familia, na pia athari za kisaikolojia ambazo Lime na Mwanaheri wanapata baada ya kubakwa na wale barobaro. Swali la pili, tamthilia ya Kigogo. Siwezi mimi, siwezi, sitaki kuwa gurudumu la akiba. Hujayaacha hayo? Eleza muktadha wa dondoo hili. Dondoo ni ukurasa.
10 na haya tusomewe 19.
Ashua: La koma. Majoka, akiingia sauti ya Ashua. La koma, la koma. Siwezi mimi, siwezi mimi. Sitaki kuwa gurudumu la kijarasa wala. Ashua: Lakini bwana. Majoka: Acha lakini zako, ubatizi na sipendi. Majoka anachukua Ashua kitako chini.
Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo. Msemaji ni nani? Ni Majoka. Anamwambia nani? Ashua. Wako ofisini mwa Majoka, na Majoka alikuwa akimshawishi Ashua nini? Kimapenzi. Swali la ba, eleza sifa nne za msemaji wa kauli hii. Tukwenda kuchukua nini? Oh, sijui ameketi na huko. Mark yuko wapi? Eleza sifa nne za msemaji wa kauli hii. Kwa hivyo tunazungumzia sifa za Majoka. Kwanza ni mpenda anasa. Anamtaka Ashua ambaye ni mke wa Sudi kimapenzi. Pili, Majoka ni mwenye majigambo au tunaweza kusema ni mwenye maringo, kwa sababu anasema wewe wafikiri waliniita ngao kwa nini? Kifua kipana. Kurasa 24. Kwa hivyo yeye ni mwenye maringo. Pia ni mpiaro. Mpiaro ni yule ambaye anatusi, anamtusi Sudi kwa kumwita nani? Zebe. Anamwambia ukurasa wa 24, uliona nini kwa huyo zembe wako? Eti mapenzi? Aliyekudanganya yanapikiwa watoto ubwabwa ni nani? Kwa hivyo alikuwa anamwambia nani hapa? Ashua. Nne, Majoka ni fisadi kwa sababu kupitia kwake Asia na Ngurumo wanapata kandarasi ya kuoka keki za sherehe za uhuru, na wanapata kandarasi hiyo kwa kupitia mkewe nani? Mkewe Majoka. Pia tunasema ni fisadi kwa sababu anammengea Mzee Kenga sehemu ya ardhi sokoni Chapakazi kutokana na kuungwa mkono naye katika nyanja za siasa. Kwa hivyo anammengea Kenga sehemu ya ardhi sokoni Chapakazi, na tunajua sehemu hii ya ardhi ni ya Wanasagamoyo. Tano, ni mzinzi, anamtaka Ashua kimapenzi. Pia ni katili. Ni katili kwa sababu anafunga soko la Chapakazi na kukosesha wale wananchi kama vile Ashua kipato. Na pia ni katili kwa sababu anaamuru waandamanaji washambuliwe na askari. Majoka pia ni mwenye dharau. Analidharau soko la Chapakazi kiasi cha kusema hayuko tayari kutoa fedha za kulisafisha kwani ni la wachochore. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa ana dharau wale wachochole. Ni mwenye tamaa, anafunga soko la Chapakazi kwa tamaa ya kutaka kujenga hoteli ya kifahari katika soko hili. Na pia ukiangalia pia Majoka ni dikteta. Dikteta ni mtu ambaye akifanya uamuzi, akisema kitu kifanywe, kinafanywa, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema jambo jingine lolote au kugeuza. Anataka kuwashurutisha wafadhili wa kina Tunu waondoke Sagamoyo, ndipo wasiendelee kuwafadhili au kumfadhili Tunu na watu wake wanaoendelea kupigania haki kwa wote. Kwa hivyo anataka mambo yaendelee vile yanaendelea, hataki wale wafadhili wa kina Tunu kuwasaidia kina Tunu kupigania haki, kuwafadhili kupigania haki. Pia Majoka ni mwenye mapuuza. Badala ya kushughulikia yale maandamano yanayoendelea ambayo yanapaka matope ule uongozi wake, anayapuuza. Yaani anapuuza maandamano ya Wanasagamoyo Na tunaona kuwa kupuuza kwake ndio ambapo mwisho anaondolewa wapi? Uongozini. Pia Majoka ni mwenye vitisho. Tunu anapomfahamisha kuwa yeye na watu wake ni wauaji, yaani wakati Tunu anamwambia yeye Majoka na watu wake ni wauaji, Majoka anamtishia Tunu na kumwambia achunge maneno yake asije akamtia ndani, si ndio? Pia na mwisho ni muuaji, kwa sababu alisababisha kuuawa kwa nani? Kwa Jabali. Swali la cha, tambua matumizi 12 ya jazanda katika tamthilia. Kwa hivyo kwanza lazima uelewe jazanda ni nini. Jazanda ni mbinu ya kutumia kitu fulani ili kutoa maana fiche ya jambo fulani. Kwa hivyo ni kule kufananisha kwa moja kwa moja, kitu fulani kina maana nyingine ya ndani, si ndio? Kwa mfano tunaambiwa kuna bahari mchafukoge, na ile bahari mchafukoge ni jazanda ya mambo kwenda mrama au mambo kumwendea mrama Sudi. Yaani hapa Kenga ndiye anatumia bahari mchafukoge, na Kenga anamaanisha kuwa Sudi atakumbwa na matatizo au changamoto kali za kimaisha iwapo hataacha kuingilia masuala ya uongozi mbaya wa mzee Majoka. Pia kuna keki ya taifa. Keki ya taifa ni jazanda ya rasilimali za nchi, na rasilimali hizi za nchi ambazo zinanuiwa kuwanufaisha watu wote katika jamii ya Sagamoyo. Lakini tunaona tu rasilimali hizi za nchi zinawafaidi watu wachache kama vile Majoka na wale vibaraka wake. Tatu, kuna makombo ya keki ya uhuru. Makombo unajua ni yale mabaki, si ndio? Na utapata makombo haya ukurasa 17. Na makombo ni jazanda ya rasilimali chache wanazopata watu kutoka kwa viongozi. Wanapaswa kupata rasilimali zote za nchi, lakini hawa ambao ni wachochole au wafanyakazi wanapata rasilimali chache, na keki yote inawaendea nani? Majoka na vibaraka wake. Pia kuna asali, na asali ni jazanda ya mapenzi. Yaani ule mjo wa Ashua unamfanya Majoka kumwona mwanamke huyu kama mtu anayetaka masuala ya mapenzi kutoka kwa Majoka. Ndio maana nasema asali ilimleta nani? Kusoma ukurasa huo. Kutafuta nyuki. Kutafuta nyuki ni jazanda ya kutafuta mapenzi, au ni kutafuta mwanaume ili amridhie mahitaji yake ya kimwili. Hapa Majoka alikuwa anaashiria nani amekuja kumtafuta? Ashua. Pia kuna jazanda nyingine ambayo ni ala moja haikai panga mbili. Ala moja haikai panga mbili inaashiria Ashua. Ala peke yake inaashiria nani? Ashua. Panga mbili ni Sudi na nani? Na Majoka. Majoka anamfahamisha Ashua kuwa wanaume wawili hawezi kuwa wa mwanamke mmoja. Kwa hivyo Ashua achague kuishi na mmoja wao. Ndio maana akataja ala moja haikai panga mbili. Pia kuna milango iwazi, ukurasa 23. Na huu pia ni Majoka, na anatumia jazanda hii kwa Ashua kama mbinu ya kumuonyesha kwamba ingawa ameolewa na Sudi, bado Majoka yuko tayari kumchukua na kukaa naye. Pia kuna kutoa tonge kinywani, ukurasa 27. Na Usda anatumia jazanda hii kumaanisha mumewe ambaye anamshuku kuwa tayari amenyakuliwa na Ashua, na ni kutokana na hili ambapo yuko tayari kumshambulia mwanamke nini? Mwanamke huyu ambaye ni Ashua. Kwa hivyo anasema, anamwambia Ashua hawezi kumtoa tonge kinywani, si ndio? Yaani hawezi kumtoa Majoka kwake, kwa sababu alikuwa amekuja kwenye ofisi na alikuwa anafikiria amekuja kuhusiana kimapenzi na Majoka.
9, kuna kuku na kanga, kurasa 28. Husda anatumia kama njia ya kuonyesha kuwa kama Ashua ameshindwa kumtunza mumewe, ataweza kumtunza Majoka ambaye ni kiwango cha juu akilinganishwa na mumewe Ashua ambaye ni Bwana Sudi. Kwa hivyo hapa kuku ni nani? Sudi. Kanga ni nani? Majoka. Kwa hivyo Husda anamuuliza Ashua, kama umeshindwa na kuku ambaye ni mumewe Sudi, atawezaje kanga ambaye yuko kiwango cha juu na ni kiongozi ambaye ni nani? Majoka. Pia kuna vidhibiti mwendo, ukurasa 33. Hii ni ishara ya kuwazua Tunu na wengine wanaoongoza maandamano kukomesha tabia hii na hatimaye kukamili au kuwamaliza kabisa. Kwa hivyo anasema kuwa atawekea vidhibiti mwendo, si ndio? Kwa hivyo anataka kuwazua kina Tunu ili kukomesha ile tabia yao ya kutetea haki. Pia kuna kuota mizizi na kukita na kumea pembe. Huyu ni Kenga ambaye anasema kuota mizizi, kukita na kumea pembe, ukurasa 35. Kenga anatumia kumuonyesha Majoka kwamba Tunu na wapinzani wengine wa mzee Majoka walianza mambo pole pole, kisha baadaye wakapata nguvu zaidi hadi sasa wanatekeleza vitendo vinavyoenda kinyume na matakwa ya Majoka bila woga wowote, kama vile kuandaa maandamano. Kwa hivyo Kenga hapa alikuwa anamuonyesha Majoka kuwa kina Tunu walianza polepole, kisha wakapata nguvu zaidi na sasa wanafanya kila kitu bila hata kumwogopa Majoka ambaye ni kiongozi, kama wanaandaa yale maandamano. Ndio maana anasema kuota mizizi, kukita na kumea nini? Pembe. Pia kuna kutotumia bomu kuulia mbu, kurasa 35. Kwa hivyo Majoka hapa anamfahamisha Kenga kwamba hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi kupambana na wapinzani wake kama vile akina Tunu, kwa sababu kulingana na Kenga, yeye kwake anawaona akina Tunu kama watu wadogo sana ambao wanahitaji tu nguvu kidogo kuangamiza. Na mwisho kuna kucheza na simba anayenyonyesha, ukurasa 37. Na nafikiria Bwana Mutunga alitumia hii kwenye gwaride Jumatatu, si ndio? Lakini alitumia kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo simba ni ishara ya Majoka ambaye ni hatari kama simba. Na huku kutia mikono katika mdomo wa simba ni ile hali ya Tunu kuingilia uongozi wa Majoka kwa namna ya kutaka kuuporomosha. Kwa hivyo hapa Majoka anamuonya Tunu kwamba ni hatari sana kuingilia utawala wake kwa njia hii. Ndio maana anamwambia Tunu anacheza na simba anayefanya nini? Anayenyonyesha. Kisha kuna swali la tatu, kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha madhulumu kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo, ipatie nguvu kauli hii. Yaani hapa unaambiwa kuwa kupata ukombozi, si ndio? Au kutoa viongozi ambao ni dhalimu, au kuondoa viongozi ambao hawafanyi kazi yao, kuna gharama au kuna kugharimu. Kwa hivyo lazima utoe mifano. Kuna gharimu mtu vipi kupata ule ukombozi? Kwanza kuna kuuawa. Kwa hivyo unaangalia wale ambao wanapigania uongozi wanapata madhara gani. Kwanza kuna kuuawa. Wapinzani wa uongozi wa Sagamoyo wanauawa katika jitihada hii za kupata kusaidia Sagamoyo. Kwa mfano Jambali ambaye ni mpinzani wa Majoka, si anauawa? Pia kuna pili, kushambuliwa kwa vijana. Na vijana wanatumwa kumvamia nani? Tunu. Kwa nia ya walikuwa wanataka kumuua, lakini wanaishia kufanya nini? Kumuumiza mbaya, si ndio? Na hadi anatumia nini? Kiti cha magurudumu. Pia kuna kudhihakiwa, dhihaki au kenjeli.
Anadhihakiwa na wanaomuunga mkono nani? Majoka, au anadhihakiwa na wale ambao wanaunga mkono uongozi wa Majoka, kwa sababu anapokwenda Mangweni anadhihakiwa kuambiwa kwanza afanye nini? Aolewe. Nne, kuna vifungo. Tunaona Ashua anafungwa kwa kukataa matakwa ya Majoka, na pia kufungwa kwa Ashua ni kwa sababu alikuwa anataka Sudi alikuwa anataka kushinikizwa achongee Majoka nini? Kinyago. Pia kuna kukatiziwa vyanzo vya riziki, yani unakatiziwa mahali unapata chakula. Sudi na Ashua wanaachwa bila namna ya kupata riziki baada ya soko la Chapakazi kufanya nini? Kufungwa na Majoka. Pia kuna vitisho. Sudi anatishwa na Kega kuwa ulimi wake ungemtia kwenye bahari mchafukoge, yani ungemtia katika taabu. Pia kuna umaskini. Umaskini ni gharama ingine ambayo inapitia hawa, inawakumba wale ambao wanapigania haki. Kwa hivyo ule uchochole unamsukuma Ashua kumwendea Majoka kutafuta usaidizi. Na umaskini unaonekana kwa sababu watoto wao na Sudi ambao ni Pili na Pendo wanalala nini? Njaa. Pia kuna watu kufurushwa makwao. Lazima hapa useme si kila mtu, ni jamii ya kina Siti inaandikiwa vibarua au inarushiwa vijikaratasi vya kusema wahame wapi? Sagamoyo si kwao. Na wanarushiwa vijikaratasi hivi kwa sababu ya kutounga mkono uongozi wa Majoka. Pia kuna matusi. Tunaona Sudi anarejelewa na Majoka kama zembe. Kwa hivyo alikuwa anamuita zembe mbele ya mkewe Ashua, si ndio? Kwa sababu alikuwa anataka kumdunisha. Pia ni ndoa kuingiliwa. Kwa hivyo Majoka tunaona kuwa anataka kusambaratisha ile ndoa ya Sudi na Ashua. Na ndio maana tunaona anamshawishi Ashua achane na Sudi na akubali aolewe naye, si ndio? Kwa sababu hata hawezi kumkidhi mahitaji yake. Gharama nyingine ni vyombo vya habari kufungwa. Kwa hivyo baadhi ya vyombo vya habari kama vile runinga ya Mzalendo inafungwa kwa kupeperusha habari kuhusu watetezi wa haki. Kuna kupigwa marufuku kwa maandamano. Kenga anamshauri Majoka kutangaza kuwa maandamano yote Sagamoyo ni nini? Ni haramu. Pia kuna kukabiliwa kwa nguvu wanapoandamana. Kwa hivyo tunaona polisi wanatumia nguvu kupita kiasi kukabili wale waandamanaji. Na nguvu hizi zinapelekea kuumizwa kwa watu na vijana kuuawa viwandani. Vijana walikuwa wangapi ambao waliuawa? Vijana walikuwa wangapi? 5. Pia kuna usaliti kutoka kwa wenzao. Tunaona juhudi za kuleta ukombozi zinapingwa na baadhi ya wanasagamoyo kama vile Boza, Asia na Ngurumo. Kwa sababu wao ndio wanaendeleza, wanaungana na uongozi kufaidika nao badala ya kuungana na wale ambao wanapigania ukombozi. Pia kuna kutimuliwa kwa wafadhili wa watetezi wa haki. Wale wafadhili, kwa sababu Majoka anatoa ile pendekezo la wafadhili wa harakati za ukombozi kuvunja kambi pale Sagamoyo, yani kutolewa Sagamoyo kwa sababu alikuwa na mfadhili nani? Tunu. Pia kuna kupumbazwa kwa baadhi ya wananchi. Wananchi wanapumbazwa kama vile tunaona Ngurumo na wenzake wananunuliwa pombe, si ndio?
Alafu wanaanza kusema Sagamoyo ni mahali pazuri tangu soko lifungwe, badala ya kuona kuwa hiyo ni haki yao ambayo wananyimwa. Gharama nyingine ni kuishi kwa hofu na wasiwasi. Hiyo ni gharama ya wale ambao wanatafuta ukombozi, kwa sababu Bi Hashima anaelezea jinsi ambavyo wanaishi kwa wasiwasi kutokana na dhiki wanazokutana nazo za kutishwa na uongozi wa majoka. Na mwisho kuna kukosa muda wa kuwa na familia. Sudi alikuwa na shughuli nyingi za kiukombozi zinazomfanya kukosa muda wa kuwa na familia yake, kama alivyoambiwa na nani? Na Shua. Swali la tumbo lisiloshiba. Nizikeni papa hapa, Ken Walibora. Ndugu yangu, tahadhari na hawa. Eleza muktadha wa dondoo hili. Dondoo ni ukurasa 100, tusomewe.
Rafiki yake Oti siku moja alimshika sikio. Ndugu yangu, tahadhari na hao manzi wazuri sana.
Watafanya nini?
Je, unamaanisha wasio wazuri ni salama? Nahofia tu kwamba
Sijui nani anazungumza.
Rafiki yake Oti siku moja alimshika sikio. Ndugu yangu, tahadhari na hao manzi wazuri sana. Je, unamaanisha wasio wazuri salama? Nahofia tu kwamba yumkini huyu kisura wako anaweza kuwa amebeba kipanga. Isije ikawa kabla habari ya kuacha asali ukapa mlimani.
Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya rafiki ya Oti, si ndio? Anamwambia nani? Oti. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwa klabu moja wapi? Mombasa, si ndio? Eneo la Sabasaba. Unapata pale ukurasa 99. Ona hapo. Haya ya mwisho 99. Rehema Wanjiru ni miongoni mwa waliomkumbuka Oti. Rehema alipomwona Oti kwenye klabu moja karibu na eneo la Sabasaba Mombasa, si ndio? Mombasa kisiwani. Kwa hivyo ni walikuwa katika hiyo klabu moja Mombasa. Ni baada ya Oti kuanza urafiki wake na Rehema nani? Wanjiru. Swali la ba, eleza sifa za msemewa. Yule anaambiwa ni nani? Oti. Kwa hivyo sifa za Oti, kwanza ni mwenye bidii. Oti ni mvumilivu. Nani ana hizo sifa ameeleza? Njoo utusomee hapa.
Sifa za msemewa. Moja ni mwenye tamaa, anammezea mate Rehema Wanjiru. Sifa ingine ni mchezaji hodari. Watu walimtambua kwa ufundi wake wa kucheza.
Hizo ni ngapi? Vizuri, mbili. Nani mwingine ana zingine? Ni mwenye mapuuza. Kwa nini? Yaani nyinyi wote hamkuandika. Na mbona hamsomi? Mwenye mapenzi anampenda Rehema Wanjiru. Mwenye mapuuza. Anapuuza ule ushauri wa rafiki yake achane na hao vijana Kwa hivyo ni mwenye bidii, ni mvumilivu, ni mchunguzi, ni mwenye tamaa, mwenye mapuuza, mpenda starehe, ana msimamo dhabiti, ni mwenye hasira. Swali la cha, taja na ufafanue maudhui sita katika hadithi hii. Taja na ufafanue maudhui hapo. Kwanza kuna maudhui ya nini? Ya ukimwi, ajali barabarani au usafiri. Kuna ya ukatili au dhuluma, si ndio? Kama vile wanapanga mazishi kama yuko bado hai. Kuna usaliti na kuna uzalendo. Na pia kuna ushirikiano, ndio kuna ushirikiano, si ndio? Wanashirikiana katika kule kuchangisha zile pesa. Kwa hiyo umeandika maudhui hayo? Tusomee kama umeandika. Simama.
Rehema kumfahamisha. Sifa yeye ni mgonjwa. Kwanza, hakuweza kutahadhari na wasichana warembo. Ushirikiano. Wanachama wanatangamana na kupanga mipango ya mazishi ya wazee. Mila na desturi. Wanachama wanasisitiza lazima maiti apelekwe Kisumu katika mila zao. Kauli ya marehemu si chochote. Kifo. Baada ya kuugua kwa miaka 4, rafiki anakufa. Rehema anaaga hadithi ya watu 40. Kiama kimefika.
Haya, asante. Swali la tano. Tulipokutana tena, Alfa Kochokocho, Alifa, jadili jinsi maudhui ya umaskini yalivyoshughulikiwa katika hadithi ya Tulipokutana Tena. Nikiwapa naona tu wale watu wanazungumza. Watoto kukosa elimu. Wazazi wa Bogoa walishindwa kuelimisha watoto wao.
Excuse me, teacher. Faith ameambiwa akimaliza class aone depa.
Faith, umeambiwa ukimaliza darasa uone depa. Pili, kuna wazazi kushindwa kuwalea watoto wao. Kwa hivyo wazazi wa Bogoa wanashindwa kumlea Bogoa, wanampeleka kwa nani? Kwa Bisinai. Kuna kudharauliwa kwa watoto maskini. Wakati Bogoa alienda kuuza maandazi shuleni, si ndio? Watoto walikuwa na mdharau, wakimwita nani? Mtoro. Tuko pamoja? Watoto wa maskini kufanyizwa kazi za sulubu. Anafanyishwa kazi zipi Bogoa na Bisinai? Kuchoma maandazi, kufanya nini?